Kubwa zilisababisha vifo vya watu wengi, na sisi kufuatilia maagizo ya serikali na maagizo ya Afande Inspector General, tumeanza swala la kutoa mafunzo kwa madereva mbalimbali, lakini tumeanza misako mbalimbali, doria na elimu. Elimu ambazo tumetoa ni pamoja na udereva wa kujihami, ule wa kuchukua tahadhari, madhara ya mwendo kasi, matumizi ya alama za barabarani, madhara ya kubeba mishkaki kwenye watumizi wa pikipiki hizo, lakini utoaji wa taarifa sahihi za uhalifu na wahalifu kwa kusambaza namba zetu na kutuletea taarifa hizo. Lakini pia masuala ya zima ya ajali, nini maana ya ajali, tumeendelea kutoa hizo elimu, vyanzo vya ajali, madhara ya kupakia abiria kwenye magari ya mizigo, kama ajali iliyotokea kule Mbalizi kwa mbele nafikiri mliona, pamoja na jitihada zinazochukuliwa na jeshi la polisi kukabiliana na ajali. Kwa hiyo kwa kipindi cha kuanzia hiyo Julai mosi mpaka tarehe 23 ambayo ni jana, zimefanyika operesheni mbalimbali katika barabara za jiji la Mbeya. Jumla ya magari yaliyokaguliwa ni 6255. Magari yaliyofungiwa ni 296. Lakini hakuna madereva wenye leseni bandia waliokamatwa na wenye umri mkubwa waliokamatwa. Magari yaliyokamatwa kutokana na mwendokasi ni 693. Magari mabovu yaliyokamatwa ni 1422. Jumla ya bajaji na pikipiki zilizokamatwa kwa makosa mbalimbali ni 703. Jumla ya tozo zilizopatikana ni shilingi milioni 187,650,000. Kwa upande wa elimu ya usalama barabarani kwa kipindi hicho jumla ya watu 15,165 walipata elimu hiyo, na kati yao madereva ni 4753 wakiwemo madereva wa bajaji 1942 na pikipiki 2680, malori wakiwa 73 na mabasi 58, abiria wakiwa ni 6473, wanafunzi 3907 na walimu 32 na vipindi vya redio takriban 8. Nazidi kuwasihi tu ndugu zangu Watanzania mnaotuangalia, lakini na wakazi wa Mbeya kwa ujumla, tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha tunapambana na ajali zinazotusumbua ndani ya Mbeya. Tunaamini tumeona geography ya Mbeya, milima na mabonde, lakini sambamba na hilo tukishirikiana kwa pamoja, naamini hizi ajali zitakuwa ni historia. Asanteni.
Aidha kwa kuwa yeye ni kiongozi wa chama chochote cha siasa, kwa sababu tumebaini kwamba ajali nyingi zinatokea kwa sababu tu ya kwamba watu wengine wanapata umaarufu kwayo. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tunatoa kauli hiyo kwamba jeshi la polisi, fuata sheria. Mmepewa sheria. SUMATRA, fuata sheria. Sheria zipo. Kama zina mapungufu, Bunge la Jamhuri lipo, linaweza likafanyia mabadiliko ama marekebisho. Hatutavumilia kwamba ajali zinazotokea tunakuja kubaini kwamba ni mwanasiasa tu ambaye amesema anataka kupata umaarufu, kwamba anakataza aidha daradara isipite sehemu fulani, anakataza kwamba lori zisipite sehemu fulani ili apate umaarufu, wakati roho za watu zinapotea. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba kuanzia sasa, najua tafsiri ya ajali watu wanazijua kwamba ajali haina kinga, lakini kinga zipo ambazo ni sheria za nchi, na taifa hili linafuata msingi wa sheria ambao upo. Kwa hiyo tunakuomba kamanda wa polisi, kwa niaba ya watu wote hao ambao unawaona wamechoka kuandika habari za ajali zinazotokea kwa uzembe, na hatutaendelea kuandika habari zinazotokea kwa uzembe, na wala hatutawavumilia viongozi wowote ambao ni maarufu, wamekuwa ni maarufu kwa ajili ya kukwepa sheria. Sheria zipo. Sheria zipo. Kwa hiyo tunaomba sheria zifuatwe, sheria zitekelezwe, na kusiwepo na swala la kiongozi wa dini yoyote, kiongozi yoyote wa siasa ambaye ataenda kupenda kinyume na sheria. Hata kiongozi wetu mkuu wa nchi anaheshimu sheria. Kwa nini tuendelee kufumbiana macho wakati sheria zimetungwa na waheshimiwa wetu wa bunge alafu tunazienda kinyume nazo? Mimi nikupongeze tu kwamba umeanza na sisi vizuri, kamanda, tutakuunga mkono. Asante sana. Na najua toka umeingia umefanya kazi nzuri, na ulikuja kwenye ofisi yetu ukatembelea. Tunaheshimu kwamba unatambua kwamba chombo cha habari kinaweza kikakusaidia. Lakini sambamba na hilo, kamanda wa polisi pamoja na afisa mfawidhi wa SUMATRA, kwa niaba ya waandishi wa habari, swala ambalo umelizungumza hapa sisi limetugusa kwa kiasi kikubwa, hasa swala la ajali. Kwa niaba ya waandishi wa habari, kwa kweli na sisi tutamke ya kwetu kwamba tumechoka kuandika habari za ajali Zinazotokea kwa uzembe zimekithiri kwa kiasi kikubwa, na sisi tunaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba amechoka kutoa rambirambi kwa ajali mkoa wa Mbeya, na tunakiri katika chambuzi za waandishi wa habari zinazoendelea kutolewa mpaka sasa zinaonyesha kwamba vyombo vinavyohusika katika kudhibiti vinafanya kazi kwa uoga, na uoga huu ambao unatolewa ni kwa sababu ya kuogopa aidha masuala ya siasa, aidha wanaogopa kwenye masuala ya dini kwamba tutalaumiwa, aidha wanamwogopa kiongozi yoyote, ili hali Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetunga sheria ambazo zinadhibiti masuala haya. Sisi kama waandishi wa habari, kwa niaba ya waandishi wa habari, tunakiri mbele yako RPC, tunakiri mbele
Hatumuogopi sijui kiongozi wa dini wala kiongozi wa aina yoyote. Ajali inapotokea ajali, sisi tunapambana na ajali na mazingira yaliyosababisha ajali. Naombeni mpeleke huo ujumbe, kwa sababu ni hivi majuzi watu wamesema boda boda hawataki, wanasema wataanza kuandamana. Sasa wataanza kuandamana ili iweje? Naombeni niwaambie, na Hosea Cheyo wapelekee huo ujumbe. Wewe umeshaanza kusema hapa kwamba unaogopa kuandika hizo ajali, na sisi tumemwambia kule barabarani watoke. Hayo ndio maelekezo. Kama itashindikana basi tutawaachia watu wengine waje wafanye kazi. Naombeni niwaambie, hatukuja hapa kwa kumwogopa mtu aina yoyote. Tumekuja kufuata sheria, kanuni na taratibu kupambana na hizi ajali. Pelekeni huo ujumbe hivyo.